Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba niseme hivi kwamba maneno yangu ninayozungumza mimi kama mwezeshaji sio marking guide, sio marking scheme. Sina hakika kwa habari ya Mrs. Mujuni na Mr. Mujuni na wengine watakaozungumza, kina Brother Ali, kina Nzali na wengine na wengine, mtumishi wa Mungu dada hapa. Kwa mimi ninachozungumza sio marking guide, sio marking scheme, but Holy Spirit, Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe ndiye marking scheme yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila mtu ana maisha au vile ambavyo Mungu anamchukua kwa ajili ya kumkutanisha na mwenzake. So jambo la muhimu baada ya kusema hayo, nilikuwa nataka kusimamia mstari wa 2:7, wimbo ulio bora ambao ameusema Mama Alice hapa. Enyi binti Yerusalemu, msiochochee wala kufanya nini? Kuyaamsha nini? Mapenzi. Wakati tukiwa chuo tulikuwa tunaogopa sana semina za mahusiano, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaita watu hivi, mtu alikuwa hana wazo la kufanya nini? La kuingia kwenye mahusiano. Kisha leta tu semina, unashangaa mtu kashaingia kwenye mahusiano. Unajiuliza huyu vipi? Alikuwa anasubiria semina au ilikuweje? Kweli ameiva kuingia au namna gani? Kwa hiyo wewe ambaye unafikiri kwamba you need time, unahitaji muda zaidi, just be patient. Uwe na utulivu na uvumilivu. Kuna mtu amesema swala la ustahimilivu na uvumilivu so ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Sasa jambo la kwanza, mimi na mambo matano tu ya kushare kwa muda huu wa dakika chache ambazo nimepewa. Mambo matano. Jambo la kwanza ni kumpenda Mungu. Mambo ya kufanyia kazi kuelekea kwenye ndoa. Kuelekea kwenye ndoa, maana yake hapo unaweza ukaweka hapo kwenye mabano mahusiano, ili kuanzisha, kutunza, kulea na kuendeleza. Fear of God, the love of God. Kwa hiyo tunasema kwamba ninapozungumza hivi maana yake ni kwamba na mimi nitakuwa natoa shuhuda zangu pia. Juzi nilikuwa najaribu kuangalia listi ya wadada ambao niliwatongoza nikiwa na nia kwamba niwaoe. Nilikuwa naangalia ile listi, wadada wale ambao kabisa nasema huyu hapa wife material, wanafika 10. Lakini kati yao hamna hata mmoja ambaye tulifika mahali panapoeleweka. Kwa hiyo mke ambaye nilikuja kuoa hakuwa hata kwenye hiyo listi. Akaja kutokea mtu mwingine kabisa. Na leo hii ukiniuliza wale watu 10, je, ningeweza kuishi nao leo hii? Naona hamna hata huyu mmoja ambaye ningeweza kuishi kama anayeishi naye sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa point yangu hapa ni nini? Kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu kwa dhana ipi? Kwa dhana ya kwamba mimi niko tayari sasa kusema kwamba nataka niingie kwenye ndoa. Maana yake ni kwamba niwe na uhakika kwamba nia yangu ni sawa mbele za Mungu. Mtu mmoja akasema kwamba whatever goes around comes around, si ndio? Yaani vile ambavyo wewe unachokifanya au wewe unachokinia kitakurudia in other way. Kwa hiyo kama nia yako ni pure mbele za Mungu na unampenda Mungu na umejidhabihu kwa Mungu, maana yake ni kwamba kuna namna fulani ambayo Mungu ataifanya pia spiritually kukukutanisha na mtu ambaye anakuwa na nia sawa na wewe. Kwa hiyo kwenye kumpenda Mungu hapa kuna mambo kadhaa ambayo ningesema, tunasema kuna ule upendo ambao ameuzungumza pia dada Alice, upendo wa agape ambao pia dada hapa ameuzungumza, upendo wa agape. So tusiingie kwenye ndoa au kutunza mahusiano kwa upendo wa erotic love au eros, upendo wa kimahaba. Kwa sababu upendo wa kimahaba unachochewa na hisia na mihemko. Kwa hiyo tuingie kwenye upendo wa ndoa kwa pendo la nini? La agape.
Kwamba nimempenda fulani jinsi alivyo, hata kama ataniudhi, hata kama itakuwa hivi, hata kama haitafanikiwa. Swali ambalo nilijiuliza sana, hivi itakuwaje huyu binti niliyemtongoza amenikataa? Nitaendelea kumsalimia? Nitaendelea kumwambia Bwana Yesu asifiwe? Mko naye kanisani, mko naye kwenye kwaya, nitaendelea kweli? Amenikataa, hanitaki, whatever. Kwa ni jambo la msingi kwamba kumpenda Mungu. Kwa hiyo hapo kuna mambo hayo. Kwa hiyo tusichanganye agape and erotic love, kwa sababu tunasema ile love at first sight, yani penzi kwa mara ya kwanza. Nikizihesabu mimi ni nyingi za kwangu zilizonitokea mimi. Siku moja nilikuwa library nasoma, kapita mdada fulani, kasikia bwana iko vizuri, sio nikaombe namba. Yaani afu baada ya muda somo likishakolea imefanya nini? Imeisha. Sasa hiyo ndio inipeleke, hiyo ndio ikupeleke. But if we love God, kama tukimpenda Mungu, Mungu atatusaidia. Jambo la pili ni attitude. Attitude kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni nini? Mtazamo. Mtazamo. Mtazamo chanya au mtazamo sahihi. Huu unaweza kutusaidia sana kuweza kututunza na kutuingiza na kulinda mahusiano na kutufikisha kwenye nini? Kwenye ndoa na kudumu pia kwenye ndoa. Mtu mmoja alisema kwamba a bad attitude is like a flat tire. It can never take you anywhere. Iliyopata pancha haina uwezo wa kukuchukua kukupeleka mahali popote. Lazima ufanye nini? Ufix. Lazima uondoe tairi ambayo imepata pancha ili uweze kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika mfano wa bad attitude inategemeana na nia. Naomba nitoe mfano. Wanaoendesha magari ya manyo hapa naweza kufahamu wangapi? Gari za manyo ambayo, yes, gari za manyo ambazo kama betri imekufa au haifanyi kazi vizuri inabidi isukumwe. Haleluya. Inabidi ifanye nini? Isukumwe. Nazungumzia bad attitude. Na hapa mimi sizungumzii yule mtu ambaye wewe unaenda kumfuata. Mimi hapa nazungumzia na dili na wewe. Na dili na mimi. I and myself. Sio kama unanielewa? Achilia mbali yule mtu ambaye wewe utaenda kumfuata au atakwenda kukufuata. Mimi na dili na wewe, mimi mwenyewe. So gari imezima, tuko watu watano kwenye gari. Tukisema jamani, gari imezima, tushuke, tufanye nini? Tusukume. Watu wawili wakakimbia mbele ya gari. Sikusukuma, tunasukuma uelekeo wote. Wawili wakakimbia mbele ya gari, wanataka kuanza kufanya nini? Kusukuma. Watatu wakakimbilia nyuma ya gari. Wako tayari kufanya nini? Kusukuma ile gari ifanye nini? Iwake, kwa sababu imezima. Ghafla dereva akasema, oh, nyie mlioko mbele, hapana, tunasukuma kutokea nyuma kuelekea mbele. So John, uelekeo huu. Mtu mwenye nia njema atafanya nini? Atatoka kule mbele chap, si ndio? Na kuja huku nyuma ili aongeze nguvu, gari ifanye nini? Iwake chap. Sawa? Nia. Mtu ambaye ana nia mbaya, kama nia yake mbaya ilikuwa kwenda kusukuma gari lisiwake kule mbele, akinzane na hawa, atakuja huku nyuma, badala ya kufanya hivi atafanya nini? Si kama unanielewa? Mtazamo mbaya, bad attitude. Wewe una nia gani na kuingia kwenye mahusiano? Una nia gani na kuingia kwenye ndoa? Kuna mtu juzi alisema pressure ya wazazi, Tumechanga sana. Tumechanga sana. Bado upo upo tu. Wewe umuone yule kijana, kwa nini umkubali? Tumechanga sana sisi, tunataka tusherehekee sherehe yako. So unajikuta huna options, unaingia kwa sababu ya pressure, attitude. Nia yako ni nini? Ukapate sponsor na vitu kama hivyo. Kwa hiyo attitude tunasema nini ambacho kinaweza kutusaidia kukabiliana na bad attitude? Kwanza kabisa ni uwezo wa kukabiliana na changamoto au vikwazo. Amezungumzia dada Alice hapa, vikwazo. Vikwazo. Kuna vikwazo na makwazo. So vikwazo ni vile ambavyo tunatakiwa kuvikabiliana navyo, na vikwazo vipo kila siku. Ukiona umeamka asubuhi, ujue unaenda kupambana na vikwazo vyako. Kila mtu ana vikwazo vyake. So mahusiano yanaweza kukatishwa na vikwazo mbalimbali kama wazazi, maisha wazazi, au wakati mwingine kutokuwa na akili timamu, pia kuwa na akili ndogo, uwezo mdogo, afya ya akili ambayo haijakaa sawa, ni vikwazo ambavyo ni lazima kuvishughulikia. Moja kati ya kitu ambacho wakati tunafunga ndoa miaka kadhaa iliyopita, daktari mmoja atufundisha akasema kwamba pamoja na kupima afya, kapime afya ya akili. Afya ya akili. Wewe unaweza kuona mtu anafurahi, mtu anacheka tu, mdada mzuri, mkaka mzuri, lakini ana issues katika afya ya nini? Ya akili. Hayuko sawa. Kwa hiyo inawezekana ana mgandamizo wa mambo ambayo wewe unapokuja anafikiri kwamba ndo anakuja kuachia kwako. Alisema Mr. Mjuni juzi kwamba ni ndoa ni 1 plus 1 equals to 1. Not half plus 1, half plus equals to 1. So ana mvurugiko wa mambo, alafu anategemea kwamba sasa nimepata mume atakuja kunifariji, kumbe na mimi nina mambo yangu. Hii tunawasha moto. Mwisho wa siku anasema mbona hanielewi? Wewe ndio ukufanya nini? Ukumuelewa mwenzako. Kwa hiyo vikwazo, afya ya akili, lakini pia issues labda ya tunasema tabia za kitoto pia. Kuna watu wengine hawajaasha tabia za kitoto hapa kwenye kuwa na mtazamo sahihi. Vikwazo vingine ni tabia za kitoto. Yaani kuna watu bado wana tabia za kitoto. Kwa hiyo sasa nafikiri amezungumza pia dada Alice kwa sehemu hapa. Tusiingie kule tukiwa na tabia za kitoto. Na ndio maana mahusiano ya watu wengine hayaendelei. Mtu anakuwa, sorry, samahani kusema hivi, kuna mtu anasema mtu mzima ovyo. Umesha kusikia? Mtu mzima ovyo. Hao watu inawezekana waliona vitu vingi sana kwamba are you ready? Uko tayari kuacha some issues? Minor minor issue. Umezungumzia habari ya hasira za hapa na pale ambazo hazina A wala B. Unasusa kula, ngumi mkononi. Sasa unafikiri kuna mkaka ambaye anaweza akakaa na wewe dada, ngumi mkononi, unasusa susa vitu, au tantalila nyingi, maneno mengi, hukai na siri, huwezi kutunza siri. Lazima kitu ukiambiwa tayari umeshakitoa. Na wakati mwingine kuna mtu anaweza akakujaribu, anakupa issue nyeti, lakini yeye kumbe ile issue ilishagaisha. Alafu anakujaribu, anakupa issue nyeti, anakutega uone vipi itatoka itatoka. Na mimi niwaambie watu wa Mungu, mimi kwa mfano wakati nimeanza harakati za kutafuta mke, kitu ambacho hata binti ningemkuta mzuri ana sifa zote, nikishamkuta ana mapete pete, I'm very sorry kwa wadada wanaovaa pete, samahani, sijisikie vibaya, ni mimi. Nikishakuta dada ana pete, sijui pete hapa, pete hapa, pete huku, moyo wangu una shrink haraka sana. Sijui kwenye sifa zile ukichora wewe utachora unavyompenda mtu wako, lakini mimi ilikuwa hivyo. Nikishaona dada ana pete pete, najua huyu mtu sitakaa nimuweze. That is me. Kwa naogopa sana.
Hivyo. Kwa hiyo maana yake hiyo yote ni issue za, nazungumzia issue za kitoto, utoto na kuto kuweza kuhimili issues, kukabiliana na vikwazo. Hivyo vishughulikie vikwazo ambavyo viko around.
Mwalimu, na kikwazo kingine ni uchoyo.
Uchoyo, yeah. Ndio.
Yaani ukiwa mchoyo bwana, yaani migogoro ya ndoa tunatengeneza wenyewe, kwa sababu kwenye ndoa huwa haujiangalii wewe.
Ndio. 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 Sawa. Uchoyo. Sana sana. Sana sana. Na hiyo kusaidia, tunasema na kusaidia kwamba hebu unaweza ukaanza kujitahidi ku volunteer au kushare kama anavyosema dada. Wanunulie watoto wa Sunday school zawadi, anza kujifunza kufanya nini? Kuachilia ule moyo. Mimi nakumbuka kati ya kitu ambacho nilikifanyia kazi ni hasira. Mimi ni Mbena, ni Mhehe, sijui tuseme ni watu ambao hasira hasira, Muhehe, yeah. Yes, yeah. Wahe mbarikiwe sana. Kwa hiyo hasira yani ni kitu ambacho nikaanza kushughulikia hasira. Kwa hiyo umeishughulikia hasira mpaka unaona kabisa yani imefanya nini? Yani imeisha kabisa, kuwa normal na vitu vingine vingine. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuendelee. Kikwazo kingine kwenye attitude hapa ni hii distraction ya ndoa na harusi. Harusi na ndoa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine mtazamo wake yeye ni harusi na sio ndoa. Kwa hiyo kila anapoangalia anataka ndoa, lakini harusi ni kikwazo. So attitude yake ni ile big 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 image ambayo amekuwa nayo since then. Ile big picture ambayo anayo since then. Kwa hiyo inamfanya ashindwe kupiga hatua ya nini? Ya kuingia kwenye ndoa. Kwa nasema attitude, mtazamo wa kushindwa kutofautisha harusi na ndoa. Kwa hiyo harusi inakuwa kikwazo cha kuingia kwenye ndoa. Kwa mtu anakuwa stagnant hapo, anakwama hapo kwenye hicho kikwazo cha kuvuka. Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba hatakuwa na harusi kubwa,
Ehe, sitakuwa na harusi kubwa, haitafana kama ya fulani. Na kwenye mtu mmoja alisema kwamba wadada wengi ndio wana shida hapa ya harusi. Wadada wengi ndio wana shida na nini? Na harusi. Ni kwao ni kikwazo. Kwa picha aliyo nayo au mtazamo wake alio nao kuhusu harusi ni kubwa kiwango ambacho ndoa inakuwa chini.
anawaza shela, apige picha afishe Instagram, ai, atavaa gauni gani?
Yes. Picha wapi? Yes. Unaona? Itakuwaje? Yes. Kwa hiyo ni sawa na mtu ambaye anataka kuvunja rekodi. Niliandika mahali fulani nikasema ni yeye anataka kuvunja rekodi au ni wewe unataka kuvunja rekodi? Ni yeye anayetaka kuvunja rekodi au ni wewe unayetaka kuvunja rekodi? Ndio maana bado upo. Kwa rekodi hiyo ndio haya mambo ya nini? Ya harusi.
Au kwa kifupi show, maanake ni maonyesho, yale sio maisha.
So, yes, yeah. It's a single day, jambo la siku moja. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya distractions katika attitude. Mfumo wako ueleweke. Kuna watu ambao yani wako ni wasiri kupindukia. Si ni wasiri au yani hawako wazi sana. Huwezi kujua ratiba zake zikoje, huwezi kujua anaishi wapi, huwezi kujua ana huduma gani. Yani unapomtafuta mahali popote huwezi kumfanya nini? Kumuelewa, yani haeleweki. Yes, ndio wale ambao unakuta kama Facebook ameandika pale relationship marital, anasema complicated. Complicated. What do you mean by complicated? Hiyo complication ni ipi? Are you single? Are you married? Or are you engaged? Mtu anasema niko complicated. Maana yake ni kwamba usinijue, usitake kunifahamu. Sasa kuwa wazi kuna tusaidia kueleweka, lakini pia kuwa wazi kunatusaidia wale wengine. Sasa hawa ambao nilikuwa naongea na mdada mmoja leo ofisini, Nikamwambia kwenye mambo ya kuoa na kuolewa is just like hunting sometimes. Yes. Yani hivi, yani ni nani kati ya hawa? Ndio maana nimekupa karatasi hiyo. Mpaka sasa hivi naona makaratasi bado yako empty. Wewe nicholee huyo mtu hapo. Ni issue ya hunting. Kwa na watu watano. Kwamba kwenye hao watu watano, who I'm going to hunt? Nani naenda kumlenga hapa? Kwa hiyo kwenye kulengwa hapo kuna watu hawapatikani. Kwa hiyo kijana anakutafuta au binti anakutafuta lakini hakupati, unateleza. Kwa at the end of the day huingii kwenye mahusiano yanayoeleweka. Sasa ni wale ambao ana complicated relationship ambazo aidha ni zaidi ya moja au yeye anazijua, yani zikoje zikoje, zina matatizo gani. Ndio maana hayuko tayari kuwa wazi kwa wale ambao wana nia ya kufanya nini, ya kupropose au ya kuleta hoja. Kwa hiyo tunasema kwamba watu wa kufahamu, kama unasoma, kama unafanya kazi, kama unafanya biashara, tujue unaishi wapi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongea naye anasema, bwana, mimi kuna siku zingine huaga naishi huku Soko Matola, lakini siku zingine huwa siishi huku, wanatokea Soweto. Unaona? Yani haeleweki. Nakumbuka, pole, nakumbuka tukiwa chuo, dada Alice, ile first year sio second year, mtu hajajisajili kwenye kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo yani ile Jumapili inategemea Jumapili ipi ataenda kusali wapi. Siku ambayo mimi sasa nilikuwa, siku ambayo sina nauli, bumu limeisha, ndio nitaenda KKKT kwa sababu ndio liko jirani na hosteli. The other days niko vizuri, utanikuta CCC kule, utanikuta kule City Harvest, utanikuta kule wapi, kwenye huku wapi. Unaona, sasa ni front si wapi huko, yani haueleweki. You are not ready to be committed. Hauko tayari kuwa committed. Kwa hawa ndio watu ambao watu wakimuuliza, maana wewe unaabudu wapi? Anamwambia mimi Mkristo. Unaabudu wapi? Haeleweki bado. Au una huduma gani bwana pale kanisani, pale usharikani? Bado hajajipata. Sasa hatuwezi kuendelea unani, kwa sababu kuna mtu anasubiri tu uingie kwenye line yako ili akupate. The moment umeingia kwenye line yako unashangaa tayari mambo yamefanya nini? Yamejibu. Kwa tunapoendelea kukaa nje ya mfumo au kuwa uwazi au kujicommit mahali fulani, ndipo ambapo tunaendelea kujichelewesha kukutana na wale watu ambao tunatakiwa kukutana nao kwa ajili ya kutengeneza mahusiano. Kwa hiyo usiishi kama jasusi, mtu wa Mungu. Mimi nadili na mimi, nadili na I and myself. Kwa hiyo usiishi kama jasusi, kama mpelelezi. Na wakati mwingine anaona aishi kama mpelelezi, aishi kama mpelelezi kwa sababu anaogopa kufeli. Kwa sababu anaogopa kufeli au kushindwa. Kwa nikiwa wazi, mahusiano yangu yakafahamika, alafu tukaja tukaachana, watu wamejua kwamba tulikuwa na mahusiano fulani, watu wakajua, tajisikiaje? Kwa ni heri niendelee kutokujulikana hivi hivi, mahusiano yangu hayafahamiki hivi hivi, mpaka huko itakavyokuwa huko mbele, tutajuana mbele kwa mbele. So it becomes a problem. Kwa hiyo kuwa muwazi ili mambo yaende, kwa sababu hatuuzi dawa za kulevya, si ndio watu wa Mungu? Hatuuzi dawa za kulevya kwenye mahusiano. Na uzuri nilisema hivi, nafikiri kwenye Fikia Maisha, kama sio hapa sehemu nyingine. Vijana wengi, aliniambia mchungaji mmoja anayedili na vijana. Vijana wengi kama ni ugonjwa unaweza ukaingia kwenye kwaya au kwenye kanisa kwa sababu ukapata mtu huyu mmoja, na kwa sababu ni wasiri, kaka fulani na dada fulani labda wako kwenye kwaya. Mfano tunatolea kwaya kwa sababu ndio kikundi kinachofahamikaga sana, au sio watu wa Mungu? Kwa watu wa kwenye kwaya msijisikie vibaya.
Mwalimu wa kwaya anatembea na dada mmoja wa sauti ya kwanza, lakini kwa sababu anajua kwamba haya mahusiano sio safi, alisema pale kiongozi wa jana, si ndio? Ngono iwe safi, si ndio? Sasa kwa sababu tunajua kwamba hiki tunachokifanya sio kisafi, bwana usiseme. Na kwa sababu binti anajua pia sio safi, hawezi kufanya nini? Kusema. Kaka kwa sababu ana enjoy, anatoka kwa sauti ya kwanza pia anaenda kwa sauti ya pili. Oya, unajua hii sio fresh, ila mimi nimekuzimia. Sawa, poa poa. Kwa hiyo mwalimu wa kwaya anapita na huyu, oya, hivyo hivyo. Kwa hiyo huyu hawezi kusema kwa sababu anajua sio sawa, na kwa sababu kwamba tunafanya siri, tufanye siri. Kwa hiyo atatembea na huyu wa sauti ya kwanza, atatembea na sauti ya pili, atatembea na sauti ya tatu, kwa sababu wanafanya siri, hasijue mtu yeyote. Kwa hiyo yule mchungaji akaniambia ni tatizo ambalo lipo kwenye jamii ya vijana wetu sisi wa Kristo, kwa sababu hatuweki mambo yetu wazi. Kwa sababu ukinyoosha mstari kwamba bwana fulani na fulani, basi mtu anajua bwana jamani fulani na fulani tuna uhusiano, iko wazi. Kwa hiyo tukiona kama wanaenda pamoja, wanaenda kwenye wanakuja kwenye kwaya, wanakuja kwenye nini, wanakuja, hatupati shida kwa sababu tunajua. Kwa sababu hata kama binti imetokea umepata ujauzito, nyinyi ni watu wazima, mmeshindwa kujizuia huko, mmeshindwa kulitafakari neno la Bwana, binti akapata ujauzito, tutajua ujauzito bwana huu ni wa John huu. Lakini kama haiko wazi, watu wa Mungu, itakuwa struggle. Kwa sababu huyu anatembea na John, lakini kumbe na yeye kwa sababu na siri zake, na yeye ana mtu wake mwingine, naye hasemi. Unaona changamoto inapokuja. Kwa akipata issue huyu mmoja, wote kwenye msururu ule tunapata nini? Tunapata changamoto. Kwa hiyo ni issue ya uwazi inatusaidia sana kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ni muhimu, lakini nikasema hivi, don't marry a church girl or a church boy because he's a church boy or he's a church girl. Nafikiri kwa kusaidia alichokisema mtumishi wa Mungu dada pale, ni kitu ambacho wakati mwingine vijana huwa tunajiuliza, na ni swali ambalo lipo kwamba unajua kuna raha pia mkioana watu ambao mnafahamiana, meza mmekuwa pamoja, mmeishi pamoja, mnafahamiana pamoja. Lakini changamoto ambayo inajitokeza sehemu zingine, unakuta kijana wa kwaya, kwa mfano kijana wa kanisani hapa, anatoka anaenda kuoa Roman, anaenda kuoa Moravian kule, anaenda kumuoa MTAG kule. Sio kitu kibaya, ni vitu ambavyo vinajitokeza, lakini ni kitu ambacho tunaweza tukajifunza pia kwamba kama sisi tumeweza kuelewana, tunaweza kurekebishana na mwisho wa siku kuoa na kuoana na mtu ambaye mnafahamiana in and out inaweza ikawa nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaka kusema kwenye hii issue ya kuwa wazi, nikasema don't marry a church girl because he's a church girl or he's a church boy. Usioe kwa sababu huyu ni kijana wa kanisani au ni dada wa kanisani. Maana yangu ni nini? Kuna watu wako wazi, wako wazi na mifumo yao, yani ile routine zao zinaeleweka. Anatoka kazini, anaingia kwenye kwaya, yuko hapo, atafanya usafi wa kanisani, anaenda nyumbani kwake, panaeleweka na nini na nini. Au wazazi wake wanaeleweka, nini wanafahamika, kwa anafahamika, routine zake zinafahamika. Kwa hiyo hawa tunasema kama ni church girl au church boy, kijana wa kanisani au dada wa kanisani, usifanye maamuzi ya kwa sababu ni mwana maombi, kwa sababu ni mwanakwaya mzuri, anashiriki huduma zote za kanisani, kwa sababu wewe huendi kuoa au kuolewa na kipawa chake cha kupiga kinanda vizuri, kwamba atakuwepo pale kanisani kila siku huyu huyu. Kwa nini? Kwa sababu akikuzingua kule mbele utachukia kila kitu cha KKKT Forest chote. Yes. So, kwa hiyo huu uwazi Uwe yeye kama yeye. Jamani, shuhuda ni nzuri za dada hapa. Yani ni yeye. Yani ni yeye. Kwa hiyo tukizinguana, tumezinguana kwa sababu ni fulani yeye. Kwa hiyo utoe ule utumishi, uweke pembeni, abaki yeye, ili pale ambapo tukizinguana hata kanisani uweze kufanya nini?
Abaki yeye.
Kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu uwazi tuutumie vizuri kuelewa kwamba ukishajua hiyo rutini yake, basi sasa muaccept yeye kama yeye, muingie kule mbele. Kwa hiyo hata wewe sasa, maana yake ni kwamba uhuru wako usije ukawa una pretend zile routine zako, lakini kumbe you pretend, yani kwamba unaigiza, kumbe sivyo vile ulivyo, kwa sababu sasa hivi makanisa pia yamevamiwa. Kwa hiyo kuna mtu anakuja, kumbe yeye ana lengo lake. Nafikiri dada alitolea ushuhuda pale. Unaona mtu yuko vizuri, lakini kumbe yani huku ndani ni mtu yuko mbali sana. Huwezi kumpata when it comes, inapokuja kwenye swala la sasa maisha yaanze. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakuepuka au atakuchenga. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia kwamba marry a person, kama muoana na mtu ambaye yeye kama yeye mnapendana. Lakini hapo hapo kwenye kuwa vulnerable, kuwa wazi, nikasema kwamba don't be too vulnerable to expose yourself, especially in social medias
Sasa hapo
and especially your nudes.
ongea kwa Kiswahili mwalimu wetu, Kiswahili.
Sawa, sasa ndo naiweka vizuri kwamba kuwa wazi kwenye mitandao ya kijamii, hususan utupu wako.
Usijiweke wazi, yaani
Usijiweke wazi. Usijiweke wazi. Watu wa Mungu, sasa hivi kwa sababu dunia iko, tuko kwenye I, nini AI nini sijui hii intelligence IQ na nini. Kwa dunia iko mbele sana. Sasa hivi hata watu wanapofanya, nikasema kwamba kwenye kuoa na kuolewa ni hunting, kuwinda, ni sawasawa na issue za interview, yani kupata kazi. Kwenye kupata kazi pia watu wanafanya nini? Waajiri wanafanya nini? Wana hunt, wanawinda. Kwa hiyo sehemu mojawapo pia ambayo sasa hivi watu wanaipitia ni kwenye social medias, mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok huko unaposti nini? Kwanza jina lako kwanza, wewe mwenyewe jina lako uliloweka akaunti yako, wewe mwenyewe ukilisoma kwanza linaeleweka au halieleweki? Kwa sababu content unazoweka pia hazieleweki. Si unanielewa? Kwa hiyo wakati mwingine sisi wanaume tunapenda sana, wanaume jinsi tulivyo naturally, jinsi tulivyozaliwa tunapenda kuona. Tunapenda kuona utupu. Ndio maana wengi wanaoathirika na photo, picha za ngono, pornography ni wanaume, kwa sababu tunapenda kuona. Jamani, sisi tuliooa hata tunapofanya lile jambo, mara nyingi tunapenda kuona lile jambo naendaje? Yani linaendaje yani? Tunapenda kuona.
hawa bado
Tusiendelee huko mbele, si ndio jamani? Kwa hiyo iko hivyo. Sawa. Kwa hiyo my point ni nini? My point ni kwamba dada, don't expose, yani usijiweke wazi kwenye mitandao.
jiweke wazi kwenye mitandao, ukaeleza habari zako, kila kitu unaposti,
Kwa sababu huko kunaweza kukakukosesha nani? Mume,
hata kazi.
hata kazi pia. Kwenye hapo hapo maana yake ni kwamba tunasema kwenye kuji expose na nini, kuna watu wamejikuta wameingia kwenye changamoto pia kwenye mambo hayo. Unaweza ukabadilisha account kwenda account nyingine, lakini watu wanapokutaka, yani mtu anapokutaka kama ni mdada, yani mwanaume kama alivyosema brother, kuna mtu amezungumza hapa, mtu ameshakufahamu dada, ameshakufahamu muda mrefu sana. Kwa mtu ameshakufuatilia, yani ana faili lako, vijana tunasema yani faili lako liko kiganjani mwake. Kwa ameshaenda kwenye mitandao yako yote, ameshakuelewa vizuri sana. Kwa anapokufuata kuja kukueleza habari ya kukutaka uingie naye kwenye mahusiano ya ndoa, alishamaliza muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukachange account, lakini huwezi kuondoa zile pictures, huwezi kuondoa vile vitu vingine ambavyo uliviweka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jitahidi. Kama binti uko hapa, Wanaume wakati mwingine wanaweza kukuambia ni piga picha uchi wako nitumie, piga picha paja, nione paja lako leo likoje. Wanaume tuna hivyo kwa sababu jinsi tulivyokuwa wired huko tunapenda kuona nude nude, yani uchi uchi tunapenda kuona. Yani tunachanganyikiwa sana tukiona tuna fly, yani we feel wow, say kumbe hili jeupe hivi, kumbe hili unaona eh? Kwa hiyo iko hivyo kwenye akili za wanaume ziko hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe unaweza ukaona unamtumia yeye mwenzako anakuwa satisfied, lakini kumbe anakupiga nini? Anakupiga X. Yani anakutoa. Yuko satisfied lakini anaona kwamba kumbe dada yenyewe kumbe lijinga tu. Kumbe anaweza likanitumia mimi. Kama linaweza kunitumia mimi kumbe ameshawatumia wangapi? Watu wa Mungu. Watu wa Mungu, hivi vitu vipo. Sawa, hivyo vitu vipo. Kwa hiyo tujitahidi kuminimize, lakini pia tujitahidi kuwa mbali navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Minimize, kuwa mbali navyo ili tuweze kuwa salama, ili tuweze kutunza mahusiano na kuyaendeleza vizuri. Kwa hiyo hilo nafikiri ni jambo muhimu, na ni kwa sababu tuko kwenye kizazi cha mitandao, basi hilo pia ni la muhimu zaidi. Lakini pia kwa kumalizia hapo, unajua kuna watu wamewahi kupata wenzi kwenye mitandao. Sasa hiki ni kitu ambacho nafikiri hata wachungaji au kwenye kithiolojia kinaleta mvurugo kwa hivi kweli naweza nikapata kweli kwenye group la WhatsApp lile kweli nikapata mwenzi kule, lakini kuna mtu namfahamu mimi sasa hivi yuko nje ya nchi, alipata mwenzi na wanaishi. Sasa kuna connections zingine ambazo tunasema kwamba huwezi, yani huwezi hatuwezi tukasema kwamba ninachokizungumza mimi ni marking guide, kwamba iko marking guide hivi, hapana. Lakini how do you unatumieje? Hao watu unatumieje? Kwa hilo siwezi nikalizungumza sana, lakini mitandao inaweza ikatumika positively au ikawa negatively. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unatumiaje, lakini pia hata cycle, hiyo cycle au ule watu waliokuzunguka, ule mzunguko wako ule, unaona ni mzunguko wa namna gani? Je, ni watu ambao wako positive, mtazamo chanya, au ni watu ambao wana mambo yao binafsi? Lakini kwa nini twende huko mbali wakati hapa pia kuna shamba na kuna watu wapo tayari kwa ajili ya kupata wenza? Namba 4, jijue wewe ni nani. Hii nilizungumza pia juzi. Jijue wewe ni nani. Sasa tukimbie kidogo kwa sababu ya dakika hizi ili pia tupate muda wa kufanya recap huko mwisho. Jijue wewe ni nani. Hili amelizungumza dada Alice pia, kwa maana ya kwamba hii ni issue ya silika. Kwenye kitabu changu nilichoandika Nguvu ya Fikra Pevu, hii ni moja ya topic ambayo nimeizungumza sana. Na tukipata nafasi siku moja dada Alice, itabidi tushirikiane na Bwana Yona tufanye temperament test, personality test. Kwa kuna namna. Sijui wangapi wamekufanya. Asante sana. Nashukuru. Point hiyo ni kujifahamu, kufahamu mapungufu na udhaifu, lakini pia na uwezo. Kwa sababu kila mtu ana uwezo wake na kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo nikishajijua nitajua kwamba pia jinsi ambavyo tunavyoishi na watu wengine kujua wanaendaje. Lakini hapa kuna kitu kimoja, theology moja mtu mmoja aliwahi kusema kwenye utatuzi wa migogoro. Hapa know who you are, kujijua wewe, utatuzi wa migogoro. Kuna namna nne. Kuna kitu wanaita shinda shinda, wewe na mtu, wewe na mwenzako, wewe na mwenzi, au wewe na huyo mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye ndoa. Kuna shinda shinda, wote tuwe na hoja. Kwa mfano sasa hivi hapa nimekuwa na hoja na mke wangu mchana tu huu, nilikuwa nawaza nikasema nimwambie mchana huu kwa message ili baadaye jioni ninaporudi tukae sasa tuzungumze. Kumbe nimelikoroga. Hii ni hot, hii iko hot. Ni nini? Kuna dada mmoja yeye ameomba akasema, Brother Agri, naomba mnisaidie kusimamia ubatizo wa mtoto. Okay, nikamwambia sasa mbona hilo ni jambo zuri sana. Wow, ni jambo zuri sana. Basi nikasema, nikataka kumwambia kwamba nimpe majina yetu. Nikasema nikakumbuka kwamba siko peke yangu. Nikamwambia sasa naomba tukirudi baadaye nyumbani jioni nimshirikishe mwenzangu ili tufanye nini? Tukupe sasa hiyo final. Lakini sasa nimekaa mchana nikasema ngoja nimchokoze huyu mama watoto, nimwandae yeye mke wangu, nimwandae kwamba bana na issue hii hapa, ili baadaye tukija isiwe issue Ndefu. Nimemtumia message akasema bana, mimi hiyo habari sitaki kusikia. Sitaki kabisa. Sitaki kwenda kufanya hiyo huduma ya kusimamia huo ubatizo wa mtoto. Kwa nini? Kwa sababu yeye kumbe anamfahamu yule mdada. Sasa sijui anafahamiana naye vipi, yani anafahamiana naye vipi. Sasa hiyo ni issue nyingine. Kwa wakati nakuja hapa kanisani nikampigia simu nikamwambia sasa wife, sikia basi. Sasa ile issue ile ni samahani, nilikosea kukutumia message. Nilitakiwa tuje tuongee huko wakati tunafanya yale mambo yetu. Akasema bwana, ukitaka kunikwaza, Agre, ukitaka kunikwaza wewe endelea kuongea issue. Migogoro, know who you are. Jijue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna shinda shinda, kushinda kwa pamoja, lakini mimi sasa inabidi nikubali kushindwa ili yeye ashinde, ili hiyo issue ifanye nini? Iwe na amani, hiyo issue iishe. Kwa sababu nikitaka mimi kushinda yeye ashindwe, hiyo issue haitafanyika. Kwa sababu tunatakiwa wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sisi wote pia tusije tukajikuta kwamba wote tumeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaharibu mambo. Kwa hiyo hii ni kujijua emotions zetu au mihemko yetu, lakini pia issue ya kusamehe. Nilikuwa namwangalia Rose Shaboka kwenye kutimiza miaka yake 15 ya ndoa, akawa ameandika wale wanaomtazama tazama ni 10, yeye ni 10, ya nyinyi ndio 15. Haleluya. Kwa hiyo akasema issue ya kusamehe, akasema ndoa ni faculty, sio ni department moja ya kusamehe na kuchukizwa na makwazo. Kwa hiyo kama hauna moyo wa kusamehe hauwezi. Achana nayo kwanza. Paki pembeni mpaka ujae ile pampu ya kusamehe huko ndani ndio uende. Bwana Yesu asifiwe. Jijue wewe ni nani kwenye issue za temperament, lakini pia mambo ya vikwazo na makwazo, lakini pia namna ya kubalance. Biblia inasema kwamba hasira na uchungu visiwatoke mpaka jua linapo, yani jua linapozama angalau kusikuchwe mpaka bado una yale mahasira. Kwa hiyo kuna vitu hatuwezi kuzuia. Kuwa na hasira, yemko kidogo, pap pap pap, hivyo vinatokea, lakini ile balancing, ile cool down. Na hivi vitu sio kwenye ndoa. Ndoa ni maisha yako wewe unayoishi wewe leo. Kwenye kwaya mwalimu kasema wewe huwezi kuimba sauti mbaya. Unahama, unaondoka, unasusa wiki nzima.
Sasa kwenye kwa anasusa mpaka wake.
That is. Kwa hiyo maisha ya ndoa sio kwamba lidude fulani hivi liko mlima Kilimanjaro kule. Ni hiki hiki ambacho tunakiishi leo pale nyumbani, mambo za kuzirazira za hapa na pale, vitu kama hivyo, namna ya kuvibalance. Lakini pia yes, maana yake ni kwamba uweze kubalance ili kuweza kumuaccommodate sasa, maana yake kuweza kumpokea yule anayekuja na mambo yake. Kwa anapokuja yule wa pili, ili sasa na wewe aweze kukuta kuweza kubalance na kwenda sawa. Jambo la tano la kumalizia ni issue ya kushirikisha watu. Jijue wewe ni nani, tunasema kwamba shirikisha watu muhimu. Shirikisha watu muhimu ili uwe na mahusiano ambayo yanaweza kuanzisha, kutunza na kudumisha mahusiano. Uwe na watu ambao muhimu ambao unaweza ukawashirikisha. Siku moja mimi huwa napenda quotations au kauli zile misemo ya watu yani, na watu wamesema misemo yao mbalimbali na nini. Kwa huwa mimi ninapenda misemo, huwa inanimotivate. Napenda motivations. Napenda kuwa motivated ili nisi expire, ili nisidode. Usipokuwa na motivation unaweza ukadoda. Kwa hiyo ukiwa na motivation mtu akakumotivate hiyo, unasikia unachemka tena kidogo. Kwa hiyo mtu mmoja aliwahi kunimotivate siku moja kanisani, na tangu ameniambia hilo neno likawa limekaa kichwani. Aliniambia hivi yule mzee mmoja wa kanisa nikiwa huko, akasema hivi, alisema kwa Kiingereza lakini nitasema kwa Kiswahili. Akasema when you share your happiness, your happiness doubles or increase. Inawezekana nawe umewahi kusikia hiyo statement. Akasema unapowashirikisha watu furaha yako, yale mazuri yanafanya nini? Yanaongezeka. Unaona eh? Akasema hivyo. Alafu akasema unapowashirikisha watu yale machungu yaliyofanya nini? Yanayokuumiza. Akasema yale machungu eti yanapungua kwako. Yanapungua kwako. Unakuwa umewagawia wengine.
Kwa hiyo kama ni mzigo ulikuwa mzito, unaufanya nini? Unapungua. Nikasema wow, that's good philosophy. Hii falsafa kumbe nzuri. Lakini ni nani ambaye unamshirikisha? Kwa sababu unaweza ukamshirikisha mtu hapa leo jambo lile ukalikuta mtaa wa ngapi? Wa saba. Bwana Yesu asifiwe sana. So my point hapa ni katika kufanya lile lile zoezi lile lile la hunting. Kuna wadada nimewahi kusikia alipomshirikisha mdada mwenzake juu ya mwanaume aliyempata, yule mwanaume akamuovertake. Yule dada akamuovertake, akaenda kumchukulia mwanaume wake, wakaendelea mbele, huyu akabaki tu na ushuhuda kwamba nilikuwa nimechumbiwa.
Sasa huyu mwanaume ni mzigo mpaka anachukuliwa mwalimu.
Aha. Sasa hii inategemeana na power, mtumishi wa Mungu. Power. Power. Unakuta huyu aliyeshirikishwa nguvu yake ni nini? Ni kubwa kuliko yeye aliyeshirikisha. Kwa hiyo sasa anamuovertake mwenzake. Unaona? Kwa hiyo hivi vitu vinatokea na kuna watu wana hizo issue. Sasa tunafanyeje hapa ili tuweze kwenda? Maana yake ni kwamba tuwe na watu. Sasa mimi nitasema tu vitu vichache ili tuweze kumalizia. Tumshirikishe nani mambo yetu ili yaweze kwenda? Kama nilivyosema kwenye issue za mahusiano na kuelekea kwenye uchumba na ndoa, tusiwe wasiri kiwango ambacho tunaweza tukapotea, lakini tusiwe wawazi kiwango ambacho tunaweza tukapoteza pia, tukapoteza. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mimi ninafikiri kama tulivyosema tunaanza na Mungu, the love of God. Hapa lazima turudi kwamba katika maombi ambayo mimi ninayaomba na Mungu wangu juu ya kile kizuri ambacho Mungu amenipa, si ndio? Nitapata amani. Moja kati ya sifa ambayo mimi niliuliza, tukasema kwamba nitajueje huyu ni mwenzi wangu wa maisha? Nitachaguaje kati ya wadada wengi waliopo? Mtu mmoja akaniambia amani ya moyo. Yaani wewe ukimuona huyo ndugu huku ndani unajisikiaje? Unajisikia moyo kupoa au bado moyo unakuwa kama una pup, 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 pup. Yaani kama vile bado vile sijatulia, ninaye lakini bado vile sijatulia, nina wasiwasi. Kwa hiyo mtu akisema amani ya nini? Ya moyo. Yaani ukiwa naye unajisikia moyo tuli. Sasa kwenye kushirikisha watu pia. Kwa hiyo wewe ni mwombaji, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atakupa wale watu ambao unajisikia amani kwenda kufanya nini? Kumshirikisha juu ya jambo ambalo uko nalo. Mara nyingi asiwe, tunasema comrade, asiwe comrade. Comrade ni yule mtu ambaye mpo kwenye level moja, kama sokoni wote mko sokoni. Mara nyingi asiwe comrade. Comrade ni mtu ambaye mko naye level moja. Kwa hiyo kama mko wote sokoni, hawa watu hawashauriwi sana kuwapelekea jambo lako hili. Kama tulivyosema, kuna watu wamekuwa overtaken. Mwingine akampita, akaenda kwenye, akamvuka. Kwa hiyo amani ya moyo ikuelekeze kwa mtu gani sahihi. Anaweza akawa mchungaji. Mtu wa kwanza, mchungaji wako ambaye unajua huyu weza nikamshirikisha hili jambo ili aweze kukushauri. Kuna wakati mwingine watu wa Mungu tunaombewa. Nakumbuka na mimi nilipokuwa nani, kuna wakati mwingine tunaombewa, lakini baada ya kuombewa then what? Wakati mwingine you need to talk. Wakati mwingine you need to do what? You need to talk. Unahitaji kuzungumza ili ucheue, ili useme mambo. Kwa umeshaombewa ndio, huyo mtu ambaye umempata, huyo mtu ambaye umemuwaza, huyo mtu ambaye umemfikiria, uingie naye kwenye mahusiano ya ndoa, uchumba kuelekea kwenye ndoa, sawa, lakini unahitaji kuzungumza na mtu. Kwa huyu mtu Mungu akupe huyu mtu sasa ambaye utazungumza naye. Kwa anaweza akawa ni mchungaji kama nilivyosema, lakini pia anaweza akawa ni mzee wa makamo. Mzee wa makamo ambayo sasa hii ni amani yako unaipata. Kwa wakati mwingine mtu mwingine anaweza akatumia njia ambayo ya kuzunguka mbuyu. Yaani mimi nina issue yangu, nakuja kwa dada Alice hapa, namwambia bana, Na rafiki yangu bwana ana issue. Ameona mahali. Hebu nipe ubuyu hapa. Hebu nipe maneno kwanza hapa. Nipe maneno kuniambia. Kwa hiyo unachukua kama la yule, kumbe ni la kwako. Kwa hii pia ni njia ambayo inaweza kufanya nini? Ikakusaidia. Lakini watu wa Mungu, tunazungumza haya, inawezekana wapo watu wako kwenye hatua za mwisho za kuelekea kutangaza uchumba, engagement, lakini kuna wengine bado hawana wazo. Kama nilivyosema, tukiwa chuo tulikuwa tunaogopa kuleta semina za mahusiano kwa sababu mwingine tunapotoka hapa tayari kichwa chake kimepata moto, anakwenda kuanzisha mahusiano. Lakini kwa sababu tumepeana misingi ABC, tunajua kwamba hakuna mtu ambaye anatoka hapa amechemka, ila amefanya maamuzi alichosema brother engineer pale. Amezungumza sana kwa habari ya kufanya maamuzi, decision, not hisia au miemko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo awe mtu wa makamo, lakini awe ni mtu ambaye wewe unamwamini, au awe mtu ambaye ana sifa ambazo wewe unaziamini. Lakini mwisho kabisa kwenye kushirikisha watu, uwe tayari endapo utasikia limevuma jambo lako, mtu wa Mungu, usijinyonge, usinywe sumu. Sio kama unanielewa? Usipakaze maneno na wewe kwa sababu jambo lako limefanya nini? Limetoboka. Kwa hii ni kwa ajili sasa ya ushirika au kwa ajili ya sifa yako wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, mimi yangu ni hayo kwa leo. Namshukuru Mungu. Naomba nirudishe kipaza sauti watu wa Mungu. Asante. Yes, kwa maswali dakika 8 hizi ni maswali au kunachangia sasa ili tu wind up session ya leo.
Kushukuru mwezeshaji kwa kile ambacho umekisema. Nina kama naongezea, lakini pia nitakuwa na swali hapo. Pale kwenye swali umesema be vulnerable, kwamba unatakiwa muwazi. Sasa how far is too far? Kwa sababu kuna mwingine ukiwa muwazi mapema ukamtambulisha kwamba bwana mama Mwakatobe ndo huyu, na akishamfahamu unakuta wiki ijayo ameshona sare naye ameandika mama mkwe things, ameweka status, na wewe ndo bado huko unamsoma. Sasa how far is too far? Lakini hilo la kuomba ushauri kwa peers, nadhani mimi mwenyewe nimewahi nikajikuta victim, nikamshirikisha mtu, yeye akaenda hatua mbele zaidi. Mwisho wa siku nikakuta kwamba yeye amelichukua jimbo, alafu mimi nimebaki nimewekwa pembeni. Kwa hiyo nadhani hilo ni swala la msingi sana, kama ulivyosema kwamba kuwashirikisha viongozi maybe wa kiimani au labda mtu aliyekuzidi, lakini pia siku hizi kuna professionals, maybe kuna wanasaikolojia, kwamba kuna ile professionalism. Leo ukija kwangu bwana Polepole, hata kama mimi nakufahamu, lakini I know that I'm in this business, then nimesign code of professionalism, kwa nitabakiwa nalo, kwa sababu nikilitoa manake kazi yangu kesho kesho utaambiwa pale hakuna kazi. Kwa I think pia unaweza kuona kama hakuna umuhimu, unaweza ukaongea maybe na saikolojia, kwa sababu kuna mambo mengine mazito ukimwambia mzee akasema umeanzeje? Yani wewe nilikuwa nakutegemea na wewe umefika huko. Kwa hiyo I think kama ulivyosema, amani ya moyo inakupeleka wapi, lakini pia kama umeshindwa kumwambia mchungaji, we have this neutral parts ambao ni psychologist ambao wako vizuri, na saizi ziko mpaka application ambazo zinafanyika kazi kwenye online kabisa. Unaingia pale na unaweza ukachagua, kuna list of psychologists, unakwambia unalipia, then I need maybe to be counseled by psychologist so and so. Kwa ukienda pale unaambia swala lako, maybe unaweza ukapay pale, kuna fee zake ziko pale, then utapata. Na kikubwa sasa baada ya hapo sasa, kwa sababu pia mara nyingi tunaomba ushauri tukiwa tayari na majibu, pia uwe tayari kuyapokea yale ambayo utaambiwa, kwa sababu as a psychologist haumwamulii mtu maamuzi, unamtengenezea pros and cons, then maamuzi anafanya yeye. Asante.
How far is too far? Ni swali la muhimu sana. Hilo swali linafanana na lile swali ambalo tulikuwa nalo juzi, lililosema kwamba mahusiano yachukue muda gani, si ndio? Linafanana. Sasa how far is too far, niende kuwa muanzi kwa umbali gani? Mimi ningesema kwamba mimi ninachokisema sio marking guide. Nilianza kwa kusema hivyo, sio marking scheme. Marking scheme ni Roho Mtakatifu ambaye tuko naye ndani yetu. Lakini kwanza moyo wako ujiridhishe na huyu mtu. Moyo wako ujiridhishe na huyu mtu. Huyo dada au huyo Kaka ambaye utakuwa umempata wa kuingia naye kwenye mahusiano, si ndio mdada? Maana yake ni kwamba uwe umejiridhisha wewe binafsi. Maana yake hata hatua ile ya pili sasa ya wewe kwenda kutambulishwa kwao au kutambulishwa yeye kutambulishwa kwenu, maana yake ni kwamba lazima iwe imefikia hatua huku ndani kikombe chako kiwe kimejaa kumuhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale moyo wako utakapokuwa umetosheka naye kwamba sasa niko huru kuweza kumtambulisha, basi huo unaweza kuwa ni wakati sahihi. Na maana yake ni kwamba kile kikombe kitakapokuwa kimefurika huku ndani ya kwako, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lolote ambalo linaweza kujitokeza wakati huo, maana yake ni kwamba moyo wako utakuwa tayari kufanya nini? Kulibeba.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, kuna mahali uliongelea issue ya kubalance issues mkiwa kwenye ndoa au mahusiano, lakini kuna vitu ambavyo na mifano ya rafiki zangu ambavyo vinasumbua sana. Unakuta mtu mmekutana, wewe una watu wako na rafiki zako ambao kimsingi wewe unajua kwa nini uko nao, labda unafanya nao biashara, lakini bahati mbaya mwenzako anakuambia sitaki kukuona na mtu fulani, au yeye ana mtu ambaye wana uadui. Sasa kwa sababu mshakuwa kitu kimoja, analazimisha na wewe uwe adui yake, wakati huna uhasama na huyo mtu. Kwa hiyo kitu nimeona ina challenge sana. Of course ni lazima kuna vitu vya kupunguza, it's obvious, lakini sasa kuna vitu unakuta ni kwangu mimi najua thamani ya yule mtu, lakini yeye anamuona hafai. Na kingine kwa nataka kuweka sawa tu kwenye hiyo issue ya nini kuwa wazi. Kuna neno umelitumia lakini nikiliangalia, being vulnerable ni kuwa katika hali hatarishi. Ndio maana yake halisi. Ulipotumia ile sehemu ya pili kuwa ukiwa labda exposed mtandaoni, pale ndio uko vulnerable. Kwa hiyo ibaki tu kuwa wazi au open.
Nilitaka kurespondi kwa ile alilosema kaka Msuya. Jana nilizungumza pia hoja moja kwamba wanawake ni viumbe vya hisia. Wanawake tunafanya maamuzi yetu kwa kubezi kwenye hisia kuliko logic. Kwa hiyo anaweza akasema sitaki kukuona na fulani, kuna mambo amehisi tu, lakini ukikaa naye chini ukamuelewesha logically, huoni logic ya yeye kukukataza. Kwa sababu anatakiwa aseme sababu za msingi za kufanya wewe asikuone na yule. Tatizo la yule ni nini? Mimi huyu kwangu nimeona ni mtu anayeweza akaenda na mimi kwenye hatua. Kwake nimeona kabisa kuna connection fulani. Kupitia huyu nimeona kuna ABCD kwenye kazi yangu au kazi yetu tutapata mpenyo. Kwa naomba nijue, wewe unaweza kuta tu alikwazana naye siku moja. So unajua wanawake tulivyo. Kwa sababu alikwazana naye anataka na mume wake naye akwazane naye. Sasa mke usitake mume awe wewe. Ndio maana yeye yupo ili kukusaidia na ili kukujenga. Kwa hiyo mimi ninafikiri kwenye ile aliyosema kaka, na sio katika hili, katika mengi tu, unaweza kukuta kuna wakati wanapishana na mjuni ananirudisha, ananiambia lakini halisi hapana, kwa sababu wakati mwingine mimi naweza kuenda kihisia zaidi. Wanawake hisia zinatangulia, logic inakuja baadaye. Anaweza kapiga kelele, nimeona dudu, kumbe ni kivuli tu cha mti umefanya hivi usiku. Hisia, lakini ameshaamsha watu. Jambo dogo mwanamke likawa kubwa. Wanawake pia huwa tunakuza mambo. Yaani issue ndogo ikawa kubwa, akanuna, akajinunisha wiki nzima. Hakukuwa na logic ni kuyaongea. Kwa hiyo kuna tabia fulani kwa wanawake kwa sababu ya kufanya kazi kwa hisia na sio kwa logic. Tukipata nafasi huko wakati mwingine tutaziongea, inaweza ikawa changamoto kwenye uhusiano au kwenye ndoa.
Swali la kaka pia ni sawa. Kuna mwanasaikolojia mmoja alisema kwamba wanawake wana mlango wa sita wa fahamu. Kuna mtu aliwahi kusema, si Dr. Mauki nafikiri. Kwa hiyo wakati mwingine ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tusiignore moja kwa moja kwamba inawezekana ni matatizo yao. Kwa hiyo maana yake hilo, maana yake inabidi hata sisi wanaume sasa maana yake tufanyie pia utafiti pia tufanyie kazi. Inawezekana mwanamke ameona vitu visivyoonekana juu ya huyo mtu kwamba anaweza akaleta changamoto mbele ya safari. Kwa hiyo hata sisi tuna kazi ya kufanyia kazi.
Ni filisi kile ninachotaka kusema, kwa sababu hiyo inaitwa instinct. Instinct, somebody knows something lakini anaweza asikielezee. Mfano mzuri nimesema mama yangu mimi. Mama yangu Alishawahi mwambia mzee wangu, anaweza kukutana na mtu hamfahamu afanye nini, anamwambia huyu mtu bwana ni mbaya. Ah, we mama hamna, kwa sababu si wanaume tuna logic. Kwa hiyo mzee wangu anasema bwana, hii haiwezekani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akamwambia sawa. Baada ya miaka 3 mzee anasema aha, ulishawahi kusema. Kwa what you said, we need to strike the balance, kwamba wanawake wamepewa hiyo instinct ambayo ndio sixth sense, kwamba wao wanaweza ka sense hatari, lakini anashindwa kuielezea, hana lugha ya kuisema, hana nini. Lakini kwa sababu sisi we have logic kwamba no, mimi nimemfahamu Ali muda mrefu. Ni kweli kufanya naye Ali muda mrefu huko nyuma, lakini haimaanishi kwamba na leo Ali ni yule yule. Kwa kuna kitu ambacho maybe hataki tukikubali moja kwa moja wala kukiignore moja kwa moja. Kwa lazima uweze kuweigh hapo, lazima to strike the balance. Tusipofanya hivyo, mimi nimeshuhudia, ndio nimesoma theoretically, lakini pia nimeiona. Mama wangu anaweza akamwambia kitu kaona kitu, hiki kitu hakiko sawa. Na kweli kinakuwa kiko sawa. Hana maelezo ya kutosha, yani ukiangalia course work haisomi, lakini mwisho wa siku utoboi.
Upande wangu tangu jana nilikuwa na swali ambayo yalikuwa yakisema kwamba unawezaje kumjua kwamba huyu ni mtu sahihi. Nilipoenda kukaa tafakari, nilitafakari sana kwa muda mrefu, nikagundua kwamba, na ni kitu ambacho nitamani pia nishare na vijana wenzangu, kwamba ili kumjua kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu kwenye maisha yangu mimi binafsi, kwa mimi, njia ya kwanza ambayo inaweza ukaitambua au ikatambulika kwamba huyu ni mtu sahihi, hautatumia nguvu kubwa kumshawishi ili aweze kuja kwenye maisha yako. Maana yangu ni kwamba yani huyu mtu ili ujue kabisa kwamba ni mtu sahihi, utakapomweleza maono yako na kitu unachokihitaji kutoka kwake, hautatumia gharama kubwa au nguvu kubwa kuhitaji kumshawishi. Kwa nini naongea hivi? Kwa sababu sisi vijana tunatumia nguvu kubwa kutaka kitu ambacho kiko nje ya maono yetu na mawazo tunayofikiria sisi. Na tunamtaka mwanamke, unakuta unamtongoza mwanamke amekukataa, na ndio inatokea unakuta sisi vijana wengine kwenda kwa mwanamke kwenda kumtongoza, mwingine unakuta hata jinsi ya kuvaa hataki kwenda kuvaa kulingana na maisha yake. Anaweza kaenda kwa rafiki yake akazima nguo nzuri, akazima suti, akavaa ili tu aende. Sasa pale anatumia nguvu kubwa kumshawishi yule mtu ili aweze kuja kwenye maisha yake. Ni kitu ambacho ni hatari na ni kitu ambacho kimetuasili sana sisi vijana. Tunatumia nguvu kubwa sana. Na ndo hapo unakuta inatokea, kwa mfano unakuta mimi nampenda labda huyu hapa binti. Napompenda nikitumia nguvu kubwa kumshawishi ili aje kwangu, atakapokuwa na shida kuhitaji niweze kumsaidia mimi, ile shida nikamwambia kwamba sina uwezo wa kukusaidia au iko nje ya uwezo wangu, hata nielewa, utakuwa ni ugomvi, tutakosana na kugombana. Lakini kama ni wa kwangu kweli, kwa sababu hiki kitu pia kina connection na Roho Mtakatifu, kama ni wa kwangu kweli, atakapokuja nikimwambia sina, atanielewa na tutakaa chini tutazungumza, tutaelewana. Kwa ushauri tu kwa wenzangu kwamba mtu kumjua huyu ni mwenzi wangu, hautatumia nguvu kubwa sana kumshawishi.
Mimi bwana nilikuwa na swali langu toka jana. Kuna kitu alitufundisha mjuni kwamba ukimpenda mtu ukakuta amependwa na mwingine, unaweza ukamwachilia ili kwa sababu unampenda yeye, ana nini, apate ile amani ya moyo na nini vizuri. Naangalia mbele, naangalia kamera. Sasa umeona? Sasa nikarudi kusoma Biblia, nikawa nasoma Biblia, nikaona kwa maana jinsi hii sijui Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Unajua sisi tulimkosea Mungu, tukawa tumehamia kwa bwana mwingine, na hatukuandika barua kwamba Mungu tunakuhitaji uje utuokoe, utufie, lakini tunaona kwamba yeye kwa sababu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Kwa kwamba nikaona kwamba nikataka niulize kwamba kama ulimpenda mtu na akaamua kuondoka, huwezi ukatafuta kitu cha kuofa umpate tena arudi kwako.
Kwa sababu unampenda, ndiyo yuko kwa bwana mwingine, lakini unaona wewe ukiangalia unaona kabisa wewe ni sahihi kuliko yule bwana mwingine. Je, hauwezi ukaofa kitu umpate yule umrudishe? Ni hilo tu. Yani kama Mungu aliona kabisa sisi kwa shetani ndiyo tuko na Bwana, lakini huyu bwana shetani atatupeleka wapi? Motoni. Lakini ndio unaangalia ndiyo yeye ana furaha na amani anayo, ila yule bwana ukimwangalia wewe huioni kesho yake njema. Sasa uwezi ukaofa umpate? Ndio.
For history, Isaya ametumia bangi.
Yeah, niongezee kidogo alikoishia dada Anita. Kimsingi ninachoamini mimi, sijui kama itakuwa ni sahihi, kuwa mwenza wako unaweza ukampata kokote kule. Kokote kule. Japo ziko sehemu ambapo unaweza ukampata kirahisi kwenye magroup, kama uko kwenye ile group hiyo, yani ni advantage. Lakini unaweza ukampata kokote kule. Kingine nilichokuwa nataka kushauri ni kwa hasa wadada, inafikia stage kutokana na manabii wa sasa hivi, kuna makanisa wanasema wanaita watu waombee wapate wachumba na watapatia mule mule. Sasa kule kuna hatari kubwa. Mimi nina ushuhuda mmoja, ile return kuwa sasa mchungaji msanii alikutana na msanii. Alienda kijana ambaye ni msanii. Na pale ukimspot mwanamke unaenda kwa mtumishi kumwambia nimemwona binti yukoje, na yeye atamuita, atahakikisha na waunganisha. Sasa yule mwamba yeye alipoint, kaja Jumapili ya kwanza ya pili, kumbe anayempoint ni mke wa mtumishi. Siku hiyo akaenda anambia Bwana ametenda. Vipi? Nimepata mtu. Yupo leo? Ambia ndio. Amevaaje? Sasa anavyoelezea anaona sura ya mtumishi inabadilika. Kavaa hivi sijui nini. Yupo leo? Yaani ile ngumi zilianza. Huyu mke wangu acha ujinga, yani kamtukana sasa pale. Mke wangu huyo sijui nini nini, roho gani kakuonyesha, ikawa ni ugomvi. Sawa eh? Kwa hiyo kinachotokea hapo ni usanii, kuna usanii mwingi sana. Hawa watumishi haangalii sijui roho wa Bwana, sijui hakuna cha nini. Ni kwa unaweza ukaenda pale, kuna mtu kasetiwa pale atafuta mchumba, akakupoint, wewe ukaitwa kule, anambia bwana mtu huyo hapa. Na kama uko desperate na vitu kama hivyo, unajikuta umefungishwa ndoa na mtu ambaye si na unaamini umempata kanisani. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapoenda kwenye au manabii. Asante.